Sasa kilichotokea ni kwamba kesi ilipokuja leo ni upande wa jamhuri waliomba mahakama kubadilisha hati ya mashtaka ili kuongeza kosa lingine, kosa la njama ya mauaji, conspiracy to murder. Na upande pia wa utetezi kulikuwa na mawakili 14 na waliweka pingamizi kwamba kesi inapokuja kwa ajili ya preliminary inquiry, kwa maana ile mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza, kwamba mahakama ijielekeze kwenye sheria kwamba inasema kwamba unapotaka kufanya mabadiliko kwenye hati ya mashtaka, maana yake inafanywa kwenye mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza kesi, sio ile ambayo inafanya tu komito, ile haina mamlaka ya kusikiliza. Na pengine kosa lile lingine ni dogo ambalo linadhaminika, lakini pia haihitaji upelelezi mwingi. Wangeweza tu kushtaki tofauti na kesi ile ya mauaji na ikamalizika bila kuendelea kupoteza muda, lakini mahakama ilitupilia mbali pingamizi la mawakili wa utetezi na kusema kwamba kwa maadamu haitaathiri haki ya wale watu, basi ikaamua ku grant upande wa jamhuri kubadilisha hiyo hati ya mashtaka na kuongeza kosa lingine. Sasa kilichotokea ni kwamba wale watu wote 25 sasa wanashtakiwa kwa njama, lakini pia kosa lingine la mauaji. Kwa hiyo walichoomba mawakili ni kwamba basi waharakishe sana hii upelelezi ukamilike haraka, kwa sababu tunajua kwamba haki iliyocheleweshwa ni kama haki iliyonyimwa, ile justice delayed is justice denied. Na tunajua kwamba kule kuna wazee, kuna mzee mwenye umri mkubwa sana, lakini pia kuna mwanafunzi alikuwa anatarajiwa kwenda kidato cha 5, alifaulu na alipangiwa shule ya serikali. Kwa hiyo sasa kuendelea kukaa pale na kupoteza muda mwingi kusema upelelezi unaendelea, maana yake pia anakuwa anapoteza haki yake ya kupata elimu. Kwa ilikuwa hivyo kwa upande wa kesi ilivyokuwa. Lakini changamoto nyingine ambayo tuligundua ni kwamba kulikuwa na baadhi ya vitu hazijafuata taratibu. Maana taratibu huwa ni kwamba unapokuwa unamshtaki mtu, maana yake kama ni wengi unawaleta wote mahakamani, alafu ndio unakuja kuwasomea. Lakini ilionekana kwamba wale watu walipokuwa wanakamatwa, anapelekwa mahakamani, anasomewa, anapelekwa kule mahabusu bila wengine kuwepo. Kwa hiyo walipoletwa wale watatu, walipelekwa kwanza mahakamani, wakasomewa mashtaka, wakapelekwa mahabusu. Walipoletwa wawili hivyo hivyo. Haikutakiwa kufanyika hivyo, ilikuwa ni procedural. Lakini ndio hivyo, mahakama ilisema kwamba itaendelea kuendelea kuhandle hiyo preliminary inquiry mpaka upelelezi utakapokamilika. Na kwa upande mwingine kulikuwa na wananchi wengi sana, ilikuwa ni mamia ya wananchi, mahakama ile ilifurika mpaka hata haikuweza kuenea wote kuingia ndani. Kwa ufupi ndio hivyo kwa upande wa kesi. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba bado kule tumeshuhudia nadhani wiki hii mifugo wale walipigwa risasi, na tunaendelea kusikia kwamba watu kadhaa wanaendelea kukamatwa. Nasikia kwa watu wanasema kwamba kuna madai kadhaa kwamba kuna zaidi ya watu 10 na sehemu mbalimbali Malambo na sehemu zingine wanakamatwa, na changamoto kubwa sasa hivi wanajaribu kudhibiti kuzuia mawasiliano na taarifa kutoka. Tunakumbuka kwamba baadhi ya vijana wengine kwa mfano walioshtakiwa ni mtu tu kwamba labda amesambaza zile clips ambazo zilikuwa zinaonyesha risasi, mtu anatuhumiwa kwa mauaji. Kwa hiyo ndio kinachofanyika kwa sasa, lakini kuna vitu vikubwa zaidi ukijaribu kufuatilia ni kwamba kuna vitu vikubwa vinaendelea kule, ikiwepo hilo la kuendelea kukamata kamata watu, lililotokea lile la kupiga mifugo risasi, lakini hatusikii popote ikizungumziwa. Na tulimsikia baadaye waziri mkuu nadhani siku chache zilizopita anazungumzia kwamba aliona mifugo walikufa kwa ajili ya ukame, na akasema ni miaka kadhaa, yani kipindi cha nyuma, wakati Ile clip haionyeshi kwamba ni ukame, na kulikuwa inaonyesha kwamba wale wamejeruhiwa risasi, nani, damu ilikuwa inaonekana. Sasa anashindwa hata kuelewa kwamba mjadala ulikuwa unahusu nini. Wale mifugo hawakufa kwa sababu ya ukame wala kukosa maji wala majani, ni kwa sababu ya kupigwa risasi. Na nyingine nimemsikia Mshabaha, alikuwa pia anazungumza kwamba Profesa Shivji ameweza kujibiwa na watu kadhaa akiwepo mwanasheria wa serikali. Sasa inatupa picha nyingine ili kuendelea kuongeza hoja kwenye ile madai yetu kwamba ni nani huyu anakuwa yuko nyuma ya hili jambo. Hatuwezi tukasema kwamba serikali nzima, maana pia tumemsikia leo spika wa bunge pia anazungumza, anakuwa na nguvu ya namna hii, anaweza kucommand polisi, wanajeshi, anaweza pia na nguvu sana kama msemaji wa serikali, anakuwa pia anasimama kutetea hizi hoja. Tunasikia mwanasheria mkuu wa serikali, tunasikia pia mabalozi huko Geneva. Ni nani huyu powerful namna hii? Maana tunajua kwamba waziri mkuu hana hiyo nguvu namna hiyo ya kucommand vitu vingine vikubwa namna hii. Wala hakuna mtu mwingine yeyote. Tunaanza sasa kujua kwamba mwenye mamlaka zote za uteuzi ya kufanya hizi vitu ni rais. Na hatujawahi kusikia popote akisema neno juu ya
Dennis, ni kama tumekupoteza kidogo.
kinachoendelea dunia, juu ya kinachoendelea Loliondo.
Okay.
Kwa hiyo bado nasikika?
Umeshasikika. Ya, umesharudi.
Okay, kwa hiyo tunasema moja kwa moja kwamba urais ni yeye ndio atakayebeba gharama ya chochote kinachotokea Loliondo.
Endelea, endelea.
Kwa ufupi ni hayo. Nashukuru kwa mada nzuri sana ya leo.
Asante sana Dennis, na bado tutaendelea kuwa pamoja. Shukran sana. Na katika mada yetu ya leo tunazungumzia mfumo wa maisha ya Wamasai na mazingira, na pia nimeona tweet ya Joseph kwamba kutakuwa na kipindi ya Al Jazeera, ila sikujua kama Joseph utakuwa uko free. Kama uko free uongee kabisa, maana najua baadaye unaweza ukawa unaendelea na mazungumzo ya Al Jazeera, lakini kama tayari umeshaanza kipindi basi utatoa ishara ukishakuwa tayari.
Okay, jamani, habari za jioni wote.
Salama salama.
Okay, nadhani kijana amesema vizuri na bado nipo.
Ndio,
Kipindi itakuwa kama saa 4, of course kutakuwa kama kipindi kingine saa 3. Kwa hiyo nitakuwa na kama dakika 10 bado, lakini kipindi chenyewe saa 4.
ndio, ndio,
Kwa hiyo nadhani kwa wale mnawezekana mkapata link.
ndio,
Nadhani kijana amesema vizuri kuhusu kilichokuwa kinaendelea leo mahakamani. Ni vizuri tu walau kwa wale waliofika mahakamani, na bahati nzuri nilikuwepo. Nadhani hii serikali inabidi ifikiri, watu ni wengi mno. Na ukiona, na sio kwa sababu labda ni kesi ya Wamasai ama kesi kama mnavyoongelea hapa. Na nakumbuka niliwahi kusema kwenye space, niliwahi kutweet sehemu nadhani mwaka wakati kina Mbowe na kina Halima, ile kuna kesi fulani ile iliyotokana na uchaguzi mdogo.
ndio.
Ukiona unapata public boycott ya design hii, yani space zinafanyika miezi miwili mfululizo for one particular matter, you must be very wrong. Yani haiwezekani kwamba hawa watu wote hawajui wanachokifanya. Na tuliona kwa kina Mbowe, nilisema wakati fulani, jaji, yani hakimu anatoa hukumu ndani ya masaa 2, umma unachanga milioni 300. It was sending a message, this judgment is useless. Na inatoa pia kwamba that decision was not based in law. Ingekuwa ni sheria, kuna watu wangefikiria, lakini inawezekana bana walifanya, wacha wabebe msalaba. Mwisho wa siku hakuna aliyelipa, waliolipa ni Watanzania ambao hawakujua hata nini kilitokea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nadhani nitakuwepo, nadhani baada ya saa, nadhani kama na robo hivi saa 2 nitakuwa nadhani free ku discuss kuhusu mada, lakini mada ni nzuri sana na nadhani inaweza pia ikatupa liwe ya kudiscuss katika engo ambayo sio vita.
Sawa sawa.
Kuna watu wanahitaji kuelewa, maybe kama ulivyoanza mwanzo, unajua kuna maneno ya watu, Kuna watu wanasemaga sijui mila za Kimasai ziko hivi. Ulitoa mfano kwa watu wenye albinism.
Ndio.
I once met a case like that. Yani mtu anawa describe kwa namna ambayo I wonder, akaniambia, "Jose, Jose, njoo. Kuna mtu anafanana hivi nimemuona sehemu fulani." I was in secondary school then. Kuja kumuona is the person I know.
Ndio.
Kumbe yeye hajawahi kumuona maisha yake yote, but mimi nimeona na yani ni rafiki yangu by the time.
Sikia.
Kwa anakuja kuniambia, "Njoo muone mtu anafanana kama sijui alichokiita, si naomba nisirudie kusema," lakini ni watu wana negative perception kuhusu watu wengine, na ni vizuri kupata kwa hao watu ni watu wa aina gani.
Ndio.
Na bahati nzuri sisi kama Wamasai tume interact na jamii kadhaa. Leo ukisema kuhusu Wadatoga, mfano the Barbaig, kuna mahusiano makubwa sana ambayo pamoja na kwamba kuna ile the cultural enmity at some point in time, lakini ni jamii ambazo kuna ile influence in both ends. Na kuna wakati nilishai kwenda maeneo ya Igunga kwa shughuli tu za sheria hizi, lakini I met a lady na akawa ananieleza kuhusu ni mtoto wa Kidatoga. Sasa nikawa namuuliza, maanake mifugo wao walikamatwa wakaenda wakauzwa, and I was wondering huyu mtoto anaweza akaelewaje kuhusu kulikuwa na idadi ngapi ya mifugo na hajui kusoma. Nikamwambia, "Wewe unajua kuhesabu?" Akaniambia ndio. She was almost 14 16. Nikamwambia hesabu, akaanza kuhesabu kibao, and it was almost the same as Masai, kwa sababu kuna mahusiano ya kitambo. The same applies, sisi wote ni Watanzania, lakini ni vizuri kusikia kwa watu wengine kwamba, na hii maana nimesema tu maisha ya Kimasai, which is very interesting, lakini pia hivi kwa nini au hii serikali kina Majaliwa wanasema kila siku tunalinda masalia ya wanyamapori? Wangejiuliza kwanza, ilikuwaje kwamba wanyamapori wakawepo? Mbona wapo tu Serengeti, Ngorongoro, Masai Mara na maeneo mengine kidogo? Kwani waliokuwaga wamewekwa labda maeneo mengine wako wapi? You need to learn from them. Na Lissu aliwahi kusema wakati fulani kuna jamii, akatolea mfano ya kwake kwamba kwetu hawapo na wako huko kwa sababu ya tabia zetu. Nadhani we need to learn from the Maasai tunavyoongelea masuala mengi sana. Mtu unafukuza Masai kwa sababu unataka kulinda masalia ambaye yeye mwenyewe asubiri. Kuna changamoto nyingi sana ambayo we need to say, lakini naomba nitarudi kama na robo hivyo so, alafu nitakuwepo mpaka karibia mpaka dakika 45 tena, alafu nitatoka.
Sawa. Sawa, basi utaniambia tu, wewe utaindicate tu ukisha kwa free.
Haina shida, haina shida.
Asante. Shukran sana Joseph, asante sana. Na labda tu kwa kuanza, nimekuona hapo Melubo Nyange, wewe ni medical doctor na umesema kwamba uko kwenye masuala ya public health na healthcare innovations. Kitu ambacho nimetumiwa ujumbe, kuna mmoja wetu ambaye huwa anashiriki sana, lakini kasema leo anaweza siwepo, lakini nikuulize aje aisikilize hata kwenye recording. Anasema kwamba mitishamba na tiba ya Masai ni world famous, yani kwamba watu wanafahamu kwamba inasaidia kutibu. Je, ina uhusiano gani na utamaduni au mfumo wenu wa maisha? Ni kwa nini mpaka mijini tunaamini kwamba dawa, ukitaka dawa asili uende kwa Masai, na how effective is it ukiwa umesoma wewe kama mwanasayansi? Melubo, karibu sana.
Okay, asante shangazi. Habari za jioni.
Salama, karibu sana.
Asante, ni swali zuri of course. Naomba tu nijibu kirahisi kwa sababu nitajibu either way, naweza nikajibu ki profession lakini pia naweza nikajibu kama mtumiaji au niseme kwamba mtu ambaye anakuwa nazijua kwa sababu ndipo ni tulikoanzia kabla hatujafika huko kwingine. Kwa hiyo niseme kwamba dawa zetu zile ni vitu ambavyo ni sehemu ya maisha. Mtu anakuwa sema labda kwamba tumbo linauma, kwa uzoefu wa wale sasa wakubwa au wazazi wanakuwa wanajua kwamba tumbo likuma kuna dawa fulani, na Inakuwa kwa baadhi ya dawa sio zote zinakuwa effective kabisa. Naweza nikakwambia kwamba mimi kuna dawa ambayo ukinipa metronidazole au wanaitaga Flagyl, na hiyo dawa sasa ya tumbo, kwa mfano labda mtu tumbo linakata anaharisha, mimi nitaopt hiyo kwa sababu nimeitumia na inakuwa effective sana, ndivyo you observe mwenyewe. Nadhani gap iliyopo kati ya dawa zile za asili na unavyozungumzia kwa upande wa profession, kwa sababu kwa upande wa profession unazungumzia kitu ambacho kimekuwa researched na kimekuwa proved na kimekuwa recorded kwamba inafanya kazi fulani, inafanya kazi hivi, ina side effect hizi kwa maana ya madhara, na inafanya vipi kazi, mechanism, naita mechanism of action. Kwa hiyo nadhani kuna tofauti hapo, yaani issue inayotokea, gap inayotokea ni kwamba dawa zetu sisi hazijawa research, watu wanatumia kwa experience, lakini kwa sababu ni experience ambayo watu wanaishi na wametumia for generations, inakuwa it is almost effective. Kinachokosa tu ni research, kwa maana ya kumshawishi mtu mwingine asiyejua, lakini pia inakuwa inakosa records kwa maana ya maandishi. Kwa hiyo ni hivyo naweza nikajibu hivyo, labda kama kuna kitu nimesahau naweza unikumbusha.
Hapana, mimi nimependa jibu, lakini sasa nimeuliza hii swali kutokana na kwamba inaonekana kana kwamba kumhamisha labda mtu mzima Masai kumpeleka sehemu nyingine, je, haina maana kwamba kwa mfano baadhi ya mimea ambayo wanaifahamu na huwa wanaitumia haiwezi kupatikana katika eneo ambalo wanahamia? Lakini pia mfano mwingine mzuri ni kwamba haijaandikwa ujuzi huu, kwa hiyo ni lazima warithishane. Je, huku kurithisha kama jamii itasambaratika itawezekana kweli?
Okay.
Unaona kuna impact gani katika kuwahamisha kwa lazima namna hii?
Nimekuelewa vizuri sana shangazi. Kuna impact kubwa sana, naweza nikasema hivyo, kwa sababu Wamasai walivyo wamekuwa kwenye yale mazingira, kwa hiyo wamekuwa bound na ile nature moja kwa moja, yaani huwezi ukawatenganisha na ile nature. Yaani mimi sasa hivi ukinipeleka nyumbani nilikokulia, ninakotoka, nikifika hivi najua ule ni mti fulani, ule ni mti fulani, ule ni mti fulani, huu mti ni sumu, huu una shida fulani, nikiugusa huu unakuwa mzuri, huu ni wa dawa, huu sio. Kwa hiyo of course unapomtoa mtu kutoka kule ukampeleka sehemu ambapo mazingira ni mapya, ina effect kubwa sana, kwa sababu atakuwa mgeni almost wa kila kitu. Kama ni labda mti fulani, anaweza akatumia mti ambao pengine ni sumu, kwa sababu kuna miti inakuwa ni sumu. Kwa hiyo unapomtenganisha na ile nature yake, kwanza anapoteza tu ile familiarity, atapoteza hizo nani zote ambazo alikuwa anazijua kwamba labda hii ni dawa, hawezi akaijua kwa sababu nani ya kule Ngorongoro, I mean hali ya hewa au kwa maana mimea inayopatikana kule ni tofauti sana na inayopatikana huko Handeni, ni tofauti yani kimazingira tu. Kule nadhani pakame kiasi, huku ni mimea mingine tofauti sana. Kwa hiyo inakuwa na direct effect kabisa ambayo inakuwa ina affect kwa asilimia kubwa katika aspect nyingi tu, sio hata kwenye tu issue ya utumiaji dawa.
Sawa, shukran sana. Labda kwa upande wako wewe kuna jambo gani hasa kimoja tu ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na mfumo wa maisha wa Masai ambayo unaona inaweza ikaleta maana kubwa kwa mtu ambaye haifahamu vizuri culture ya Masai?
Asante shangazi, nina mengi ya kuzungumza lakini nitajaribu kusummarize. Kuna mambo mengi ambayo nitakiwa tuelewe. Nashukuru kwamba Wamasai nadhani wamekuwa ni watu famous sana duniani, sio tu kwa hapa nchini kwetu. Na mimi naamini kwamba kuwa maarufu maana yake Kuna kitu kinakuwa unique. Okay, kwa mtu asiyejua anaweza akainterpret au akatafsiri anavyoelewa kwa muonekano, anavyosikia kwa mbali, lakini nitazungumzia baadhi ya vitu. Ninachotaka kuzungumzia kwanza, kwa sababu hayo yote tunazungumzia tukijua kwamba serikali kwa kauli moja kubwa wamesema kwamba uwepo wa wenyeji pale wa Masai tayari imekuwa ni tishio kwa mazingira, au kwa lugha nyingine nyepesi wanaharibu mazingira. Sasa kabla sijatoa mchango wangu, kuna baadhi ya maswali ambayo nataka tujiulize tu wote kwamba kama ni hivyo wanaposema wao, hivi kwa nini Ngorongoro imeendelea kuwa ni moja ya hifadhi bora sana duniani? Kwa sababu unakumbuka hata kwenye zile awards ambazo nadhani zinakuwa international, Ngorongoro nadhani imechukua kwa miaka mitatu mfululizo. Sasa inabidi tujiulize kwamba kama kweli hawa watu wanaharibu mazingira haya Ngorongoro pale na wamekuwepo kwa miaka nenda rudi, kwa nini inaendelea kuwa nzuri kivyovyote vile? Kwa sababu ukizungumzia utalii, ukizungumzia mandhari yenyewe, serikali haijawahi kuja na evidence ikatuambia kwamba wameharibu kwa namna gani. Lakini pia tujiulize kwa nini ikolojia ya Ngorongoro, Serengeti, Mara imeendelea kuwa ya kipekee duniani. Nasema kwamba hakuna sehemu duniani unaweza ukaipata ikolojia ambayo bado iko intact, yani kwa nature yake ile kama ilivyo miaka ya nyuma, kama Ngorongoro, Serengeti na Mara. Kumbuka haya yote ni maeneo ya Masai. Upande wa Kenya walikuwepo Masai kabla ya kufanya kuwa Masai Mara Game Reserve. Tanzania tunakumbuka kwamba watu walitolewa Serengeti na kwa sasa Ngorongoro. Haya ni maeneo ya Masai. Kwa nini yameendelea kuwa na ubora huu kama kweli Wamasai wanaharibu mazingira? Kwa hivyo tunahitaji kuvifahamu. Kwanza inatakiwa tufahamu kwamba sisi kama Masai tunachojivunia hasa ni nini? What is our pride? Pride yetu kubwa, hata ukiniuliza mimi naweza nikamwambia cha kwanza ni kuendeleza ule utamaduni wangu. Utamaduni wangu ndio kulia, kwa maana sasa una involve vitu vingi, mavazi labda na mambo mengi. Ningependa kuendeleza kwa sababu nimeona ni bora, nimesoma sana, lakini nimeona kwamba still bado ni bora. Hata kwa kusoma kwangu bado kuna haja kubwa ya kuendeleza ule utamaduni. Hiyo ni pride yetu, tunajivunia utamaduni wetu. Lakini pia kitu kingine ambacho kina watu hawakijui, sisi huwa tunaishi kama jamii. Of course hata kwenye sheria nadhani wametambua kwamba kuna katika umiliki wa ardhi kuna watu wanamiliki kwa mujibu wa sheria, lakini kuna zile customary laws kwamba watu wanamiliki kama jamii. Sisi tunaishi kama jamii. Kule mtu hawezi akasema labda kwamba hichi ni changu, hii ardhi ni yangu, hii sehemu hii ni yangu. Kule watu wanaishi kwa kushirikiana. Kama ni malisho, watu watalisha kwa pamoja. Kama shida ikitokea, labda mifugo imepotea, watu wanatafuta kwa pamoja. Ikitokea mtu ana shida, wote wanasaidizana kwa pamoja. Kwenye hiyo issue sasa, hivyo ni vitu ambavyo tunajivunia tukiwa pamoja. Unavyo sasa taka kuwahamisha wale watu na kuwatenganisha, kumbuka unaharibu hivyo vitu vyote. Unaharibu ule utamaduni, unaharibu ule undugu ambao wamezoea kuishi, kuishi kama watu wamoja kwa kusaidizana. Okay, hatukatai kwamba sisi wote ni Watanzania, lakini tunavyoishi kule na yani ninavyoishi kule na ndugu zangu, na ukinitoa hapo ukanipeleka Tanga, nitakavyoenda kuishi kule na watu wengine, obviously itakuwa tofauti. Haimaanishi kwamba maybe watakuwa ni watu ambao hawako tayari kuishi na wengine, lakini tofauti na ambavyo sisi tushazoea, unakuwa unaharibu. Lakini kitu cha pili nataka nizungumzie matumizi ya ardhi. Matumizi ya ardhi ambayo sasa inalenga moja kwa moja kwenye hii issue ya kwamba mazingira Yanaharibiwa. Sasa mimi nataka nizungumze ni kwa jinsi gani tumeendelea kuyatunza haya mazingira, na itajibu yale maswali kwamba kwa nini Ngorongoro inaendelea kuwa sehemu bora, kwa nini inaendelea kuwa pazuri katika matumizi ya ardhi. Jamii ya Kimasai wanatumia ardhi kama jamii. Nishasema hakuna ardhi ya mtu mmoja. Kwa hiyo katika matumizi hayo watu wanakuwa wanagawa maeneo yao, wanagawa kwa matumizi tofauti tofauti. Watakwambia labda upande fulani tutaacha kwa ajili ya wakati wa kiangazi, yaani kuanzia ile Januari mvua zinavyoanza mpaka kipindi cha kiangazi ndio ng'ombe wanakuja kurudi kwenye yale maeneo. Kati ya maeneo ambayo watu wamekuwa wakiyatenga kwa ajili ya kiangazi, ambapo basically wanaanza kuyatumia kuanzia mwezi wa 7 tokea almost Januari au hata Disemba mvua zinavyoanzaga, wanakuwa wanayaacha mpaka mwezi wa 7. Ni kama ile Northern Highland Forest yote ya Ngorongoro, yani ule msitu mkubwa sana, yakiwemo pia maeneo mengine mengi tu. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Hiyo inasaidia sana ile ardhi kukaa muda mrefu bila kutumika na kugain rutuba na pia mimea kuendelea kustawi vizuri mpaka mifugo inakuja kurudi. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ni mzunguko ya ardhi na retain. Alafu kitu kingine pia tunapokuwa tunatenga hayo maeneo, pia kuna maeneo ya vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vinakuwa na utaratibu wa kutumika. Wakati wa masika utakuta labda kuna mabwawa au kuna mito ile ambayo inakuwa ni temporary, hayana maji throughout the year, ambayo yanakuwa karibu na maboma. Watu wanakuwa wanatumia yale vyanzo vya maji vile vilivyopo kwenye misitu au maeneo ambayo ni critical, yanaachwa kabisa mpaka muda fulani, na hata yakija kutumika kama wakati wa kiangazi, kunakuwa na utaratibu wake. Watu watatengeneza sehemu, sio ng'ombe wanaenda kunywa maji kila sehemu. Kutakuwa kama na points, na hapo kwenye hizo points wanatengeneza na wanasimamia kuhakikisha kwamba ng'ombe hawaharibu flow ile ya maji. Lakini pia hayo ndo mimi naweza nikazungumza kwa kifupi namna tunavyotumia ardhi. Sasa katika kutenga hayo maeneo, katika kutunza hivyo vyanzo vya maji, katika kufanya huo mzunguko, automatically mazingira yanakuwa preserved, lakini pia wanyamapori wanapata space. Ng'ombe wanavyoenda sehemu fulani, wanyamapori wanakuwa hawapati nani yoyote ile. Lakini pia hata pia wanaweza wakatumia wote kwa wakati mmoja, kwa sababu inafika mahali sasa, kama unavyoona kwenye picha nyingi, wanazoeana, wote ni wanyama tu. Kwa hiyo hiyo haina effect sana. Lakini kuna issue moja ambapo imezungumzwa habari ya mazalia ya wanyama. Mazalia ya wanyama kule sana sana, wanyama kama nyumbu wanakuwa wanazaliana kipindi cha masika kuanzia Februari mpaka Aprili, na mara nyingi wanakuwepo kwenye plains, sehemu za tambarare kwa huo muda. Sasa mara nyingi ikifika Februari ng'ombe zote zinahamishwa huku kwenye highland, alafu nyumbu wale na wanyama wengine wanaachwa kule wanazaliana. Kwa hiyo hawachanganyikani kabisa wakati wa calving season ya wanyama pori. Na hii ni kwa sababu ya ugonjwa. Ukiwachanganya ng'ombe na hawa wanyama pori, wakati huo ng'ombe watakufa sana. Kuna ugonjwa ambao nadhani wamezungumzia kwenye kitabu cha nadhani cha Masailand Ecology, wamezungumzia ni cattle malignant fever ambao
Ndio, Melubo, sorry, kuna watu wazungumzaji ni wengi na muda unazidi kuyoyoma. Nitaomba sana, nasemani kwa hili ulihitimishe ili niweze kutoa nafasi. Leo kidogo nitakuwa na banabana watu kwa sababu tuna mengi sana ambayo tunataka bado kusikia.
Kwa hiyo naomba ujaribu kuhitimisha hapo ili tuweze kumpata mzungumzaji mwingine. Asante.
Asante shangazi. Of course nilikuwa nakaribia tu kumaliza. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imekuwa clear kwamba kigezo kinachozungumzwa kwamba na watu inabidi waondoke kupisha mazalia ya wanyama sio kweli, kwa sababu mifugo na wanyama pori hawachangamani wakati wa calving season. Asante shangazi.
Shukran sana, asante sana Melubo, na kuna taarifa nimeiweka hapo juu. Kuna uteuzi umefanyika usiku huu. Tumeona kwamba baada ya CDF Mabeyo kuvua kofia yake leo mchana, usiku huu ameteuliwa na amekuwa mwenyekiti wa bodi ya Ngorongoro Conservation Area Authority, kitu ambacho kinaleta maswali mengi kwa sababu ni kama vile hatajapumzika siku masaa 24, lakini amesharudishwa na for some mysterious reason anarudishwa katika eneo ambalo lina ukakasi mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo pia nimeipin hapo, mnaweza mkasoma huo uteuzi ingawa haina taarifa nyingi sana. Sasa naomba niendelee kuwapa nafasi na naomba nimpe nafasi Kasale Mwana, lakini pia naomba niseme kitu kimoja. Naomba kila mtu afocus kwenye area moja, kwa sababu kuna wengine wana strength na weakness, yani wana nguvu yao, wanafahamu area fulani, wanaweza kaizungumzia vizuri, alafu mwingine akafahamu area fulani. Kwa hiyo kama nitakosea kudirect swali kwako, basi nitaomba pia uje useme kabisa kwenye space kwamba ungependa kufocus kwenye nini. Najua kwamba mfumo wa maisha tukisema ni very very broad kwa jamii ya Masai. Kuna imani, kuna swala la mimea, kuna swala mengi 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 sana. Kwa hiyo tusirudie, nataka tupate input mpya, lakini pia kwa wale ambao labda ni anthropologists na kadhalika, wanaweza kazungumzia imani, wanaweza kazungumzia mfumo wa uongozi. Kwa hiyo tujaribu kutafuta engo mbalimbali. Kasale Mwana, karibu, na naomba unisaidie kunikumbusha. Najua kwamba umesoma science, especially mambo ya chemistry na biology. Kwa hiyo nadhani labda unaweza ukazungumzia kwa aspect hiyo kuhusiana na mfumo wa maisha ya Masai.
Asante sana dada Maria, nakusalimu sana.
Asante, karibu sana, na niwie radhi leo, najua wengi wana maswali na hoja nyingi, kwa hiyo nitakuwa kidogo najaribu kuwabanabana ili tuweze kufika kwenye point na maswali. Karibu.
Yes, asante sana. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunajibu hayo maswali pia, kwa sababu kama mada umefungua kwamba ni mfumo wa maisha ya Wamasai na mazingira, ni mada tamu sana, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanakuwa hawajui, na of course ndio maana tunatumiwa sana, lakini watu wanakuwa hawaelewi haya maisha. Sasa mwenzangu ameshagusia kidogo kuhusiana naona wenzangu wamegusia kidogo kuhusiana na swala la mfumo wa maisha kwa maana ya interaction kati ya mifugo pamoja na wildlife. Na mimi basi nitaenda kuzungumzia maeneo machache, sana sana eneo la utamaduni. Sasa utamaduni huu una uhusiano gani na uhifadhi wa mazingira? Hapo sasa tunaongea kwenye engo ya utamaduni. Pale tulikuwa tunaongelea kwenye engo ya mfumo wa ufugaji kwa maana ya uchumi wa Masai, lakini hapa naongelea engo ya utamaduni na namna utamaduni huo sasa unapokuwa friendly na mazingira.
Ndio,
Utamaduni, desturi, lakini pia basi na mfumo mwingine wa maisha. Sasa naomba nianze kwenye swala la maisha, hasa chakula, chakula cha wenyeji aina wa Masai in short. Sasa kwa sababu ni case study, basi unaongelea Ngorongoro.
ndio,
Nafikiri unajua awali kabisa, ukiachana na mambo mengine, chakula chetu kikuu kabla ya mabadiliko haya ya sasa ya maisha tulionayo yalikuwa ni nyama na maziwa, lakini ni nyama ya mifugo tu na maziwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine sisi tulikuwa hatuli nyama ya wanyamapori kabisa, hatugusi.
Wakifa basi watakaofaidika labda ni mbwa na wanyamapori. Kwa hiyo tulikuwa hatuli. Na hiyo sasa inasaidia kwamba katika maeneo yote ambayo wanakalia Wamasai, basi ujue kwamba hakuna uwindaji. Hakuna uwindaji kwa sababu wale watu hawali nyama, kwa hiyo sio wawindaji. Kwa hiyo hicho ni aspect ya culture na utamaduni wa watu ambao inasaidia basi kutunza mazingira. Lakini kitu kingine ni kwamba sisi tumekuwa interlinked, culture yetu imekuwa interlinked na nini na nani yenyewe na wanyamapori. Yaani wanyama, kuwepo kwa wanyamapori kwetu ni sehemu ya maisha na utamaduni wetu. Katika kwa mfano tunaposema hii tunapoongelea age set system kwa mfano, pale tunapotoka kwenye transition moja kwa maana ya stage ya ulayoni, alafu tunaenda kwenye stage ya umorani. Sasa watu wanakuwa kwenye intermediate fulani ambapo ndo wanaingia kwenye jando, alafu wanakuwa kwenye intermediate. Wale kwenye intermediate wanakuwa wana baadhi ya sehemu za wanyama ambazo wanakuwa wanatumia, kwa mfano kama manyoya ya mbuni. Nimetaja mfano huo. Sasa kwa matumizi hayo, culture ya Kimasai ina district au tunasema kwamba inalaani na kwamba haiwezekani watu wakawinda wanyama, kwa mfano kama mbuni.
Ndio.
Yaani na maana sio tu kwamba pamoja na kwamba huwindi kwa kula, ni kwamba